Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Una mawazo gani?
Niambie.
Twende tukale, chakula tayari.
Ah, nenda tu kale. Mimi nimeshiba.
Tangia lini tumeanza michezo ya kula kila mtu tofauti?
Sabrina mke wangu, naomba uende ukale, mimi nimeshiba. Ama ikiwezekana niekee nitakula baadaye.
Mimi siendi. Kwa kuwa sijakuzoea hivyo. Tushazoea ukirudi kazini tunakula wote. Iweje leo uniambie nikale peke yangu? Au kuna sehemu nyingine ulikopitia umekula? Kwani unaumwa? Au unajisikia vibaya?
Ah, nenda kale, nenda kale, nenda kale.
Aya, mimi naenda zangu kula.
Bacho.
Vipi ndugu yangu?
Sikuelewi ndugu yangu.
Ah, hamna, nipo sawa. Nipo sawa.
Kweli upo sawa?
Ya, nipo sawa.
Maana umejinamia kama kobe, yani natunga sheria.
Ah, unajua ndo kama anavyosema Waswahili, ukimwona kobe kainama basi ujue anatunga sheria, lakini niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa ndugu yangu.
Ila kwa upande wangu mimi siko sawa.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna siku ulikuja nyumbani. Tumekaa, tumeongea, tumefurahi. Ukaniagiza kinywaji. Nimeenda nimerudi wewe haupo. Sasa sijui kulikuwa na tatizo gani hapo.
Kwanza ndugu yangu nisamehe sana. Nisamehe sana kwa sababu kilichotokea, unajua tuna shughuli zetu hizi za udereva, nikapigiwa simu, bwana kuna mzigo natakiwa nikaupakie. Na masuala ya riski tena hapa mekucha, nikawa sielewi, ndio nikaondoka pale ghafla tu. Lakini nilipofika tu kule nikasema da, nimeondoka kwa ndugu yangu bila hata kumpa taarifa. Kimsingi lazima ajisikie vibaya, na simu yangu pia ikakosa salio, basi ikawa tu mtihani mtupu. Lakini niseme ya kwamba nisamehe sana, ila mimi nipo sawa, sina shida yoyote ile, ila tu ni masuala tu yale shughuli zangu tu za kikazi zilitokea, ndio maana nikaondoka bila taarifa.
Kwa kweli nisikitika sana. Na nilikuwa na sintofahamu nyingi sana.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Ah, uko sahihi, uko sahihi sana.
Nikasema hivi macho kweli anakayayuka kweli? Anayayuka.
Ulisema nimeyayuka?
Umeyayuka ama nini?
Ah, unanikumbusha kama yule ndugu yetu yule Mwantete yule kule wa nyumbani kule. Sasa alikuwa na mtindo kwa kuyayuka naye yule, mpaka kazushua mchawi mara hivi. Yule bwana ndugu yetu.
Basi nikasema nawe ni yeye umeyayuka.
Nasikia sasa hivi polisi Dar es Salaam.
Ah, bwana wewe acha.
Amepatwa polisi.
Watu wanapiga hatua bwana. Kutoka mpaka kuyeyuka mpaka upolisi.
Ndio hivyo, akawa na rafiki polisi wa Zanzibar yule sijui kwa wapi.
Mjomba, mimi nimekuja. Uji wangu huu nimekuja tu hapa nyumbani nipumzike kidogo, alafu nitarudi kwangu.
Kwa hiyo huko mjomba?
Huko sio kwema.
Ah, shida nini?
Ni matatizo tu kidogo yalitokea.
Ni tatizo kidogo. Sasa mjomba, unajua tatizo lako wewe ni moja.
Kwa nini? Yaani kuna kitu gani kilichotokea mpaka wewe utoke huko mjomba na kuja hapa? Ukumbuke kama wewe ni mke wa mtu.
Ah, siko sawa tu na mume wangu nyumbani.
Eh?
Siko sawa tu na mume wangu nyumbani.
Ni mume wako?
Eh.
Kwa hiyo
nimemkosea. Kwa hiyo nimeomba nije hapo kwako nipumzike kidogo, nitarudi nyumbani kwangu.
Astaghfirullah alazim. Yaani mjomba wewe unakuongea maneno hayo?
Umesahau kama ulifunga ndoa ya halali. Na nikakataza vigoma ila nyewe mkaamua kuleta vigoma. Ukasema kabisa mjomba, mimi bila vigoma siolewi. Nikaona ngoja nimridhishe mjomba wangu. Umeolewa paka vigoma mmecheza. Alafu leo yetu ni kosa dogo, nataka uje ukae hapa. Mjomba, hapa nafasi yako hakuna, na kama umemkosea mume wako kosa dogo nenda kamwombe msamaha. Ila hapa hakuna nafasi yako. Mwenye nafasi hapa kidogo kaka yako Kido, sio wewe.
Sasa wewe mjomba unaishi na mtu ndani ya nyumba uliyemkosea hata kukupiga, kukusema, hata kuuliza chochote kweli mjomba? Yaani hanifanyi chochote na anajua kabisa kama mimi nimemkosea. Kwa hiyo nimejaa na ile hofu. Kwa hiyo nimeamua nije hapa nipumzike kidogo. Alafu nitaenda kwangu mjomba.
Hivi mjomba, hayo maneno unaongea mimi mjomba wako kweli? Mjomba, hivi hayo maneno sio kuniambia mimi. Yaani tena mume wako nimegundua ni mtu fulani wa mzuri sana. Kwa sababu kama ni kosa dogo hajakusema, basi kaona ni kosa sio kubwa la kipumbavu. Yeye ingekuwa ni kosa kubwa angekusema. Sawa? Sasa kwa taarifa yako mjomba, kama ni kweli umemkosea ni kosa dogo, nakushauri mjomba wangu, mimi ni mtu mzima, siwezi nikachanisha ndoa yenu. Kamuombe mumeo msamaha. Ila kama ni kosa kubwa ndio useme. Ili tujue jinsi ya kufanya. Ila hapa tu nafasi hamna. Maana pesa iliyobaki ya mwisho kwenye mahari zako, nenda kununua shamba Chanika. Unataka nirudishe? Nisirudishi kitu mimi. Hapa kitu kishaingia ndani hakitoki. Alafu unanisemesha mbele ya watu mjomba kweli? Mjomba, unanivunjia heshima.
Sawa mjomba.
Naomba urudi kwako kaombe samahani bwana mjomba. Hapa hamna nafasi yako bwana. Sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ha! Anko wewe.
Naam. Nadhani ushaadhini hapo, ngoja nikaswali. Mjomba. Ndio hivyo.
Ah, mimi nitaondoka nyumbani kwangu.
Mjomba.
Naam mjomba.
Za nyumbani.
Kwanza kabisa heshima yako mjomba.
Nimepokea mjomba wangu.
Alafu pili, wazima na wanaendelea vizuri. Sijui wewe.
Sisi wazima. Yaani mjomba, katika vitu ambavyo vinanumiza kichwa ni ninyi hapo watoto wa dadangu.
Sisi?
Ndio wewe na dadako.
Sasa sisi tunakuchanganya nini sasa mjomba? Kwa sababu kusema sisi bado tunakuchanganya, tunakuvuruga. Sisi kipi kinachokuchanganya? Niambie mjomba kwa ufasaha.
Mjomba wangu, kichosababisha mimi nikuite hapa ni dada yako
Sabrina.
Sabrina. Anko, kitu ambacho hujui, dada yako sasa hivi kawa kazoba kanyamwanga, dada yako yani analikoroga huku analeta huku na huku analeta kule. Dada yako aisha haribu kwa mume wake.
Sasa unavyoongea hivyo mjomba unanishangaza. Kwa sababu gani? Kwa sababu unasema sisi tunakusumbua kichwa ama sijui hivi hivi. Niambie kwa ufasaha nikuelewe, kalikoroga sijui kalichanganya, mimi nitakuelewa nini sasa mjomba? Unanichanganya vitu vingine, mimi na mambo yangu majukumu kibao nichanganya mimi mwenyewe ujue.
Mjomba, yani ingekuwa ninyi sio watoto wa dada yangu, sasa wote ningewakamata nikapeleka kituo cha polisi kwa sababu mnavyonivuruga ninyi.
Mjomba msikia bwana. Twende kwenye mada kuu bwana. Sawa, ushaona sisi tunakuchanganya mama, umenihusisha na mimi vile vile na nakuchanganya. Hata mimi nakuheshimu vizuri hapa. Na msaada midogo midogo mjomba mimi nakukumbuka vizuri tu. Lakini sasa unamwambia tunakuchanganya. Mara Sabrina sio amelikoroga sio amefanya nini? Hebu niambie kwanza wa Sabrina kwanza.
Ni hivi, nishakwambia dada yako kalikoroga afu hataki kulinywa. Dada yako kaligalambua kwa mume wake, yani kaharibu, kuna kitu kaharibu kwa mume wake. Sasa anataka kuja kuishi hapa, na mimi nimeshamwambia aje hapa kwangu asifike, kwa sababu ndoa alitaka mwenyewe mjomba.
Mimi swala la Sabrina nilishaambia kitambo. Sabrina ana upekupeku na ana maruperupe. Sawa? Sabrina akili yake mimi naambia sasa kweli. Mahari ya watu yanaenda kuirudisha. Hizo ng'ombe za watu mimi sihusiki, hata pesa, yani pesa ya udada sijachukua. Sawa? Ni dada yangu, nimezaliwa naye tumbo moja, baba mama moja baba moja. Sawa? Lakini mambo ya Sabrina yamenichosha. Kama mtalia ujinga, leeni nyinyi ujinga. Mimi kwangu sitataka upumbavu. Kama wewe utampokea mpokee hapa, mimi kwangu sitampokea. Sio elewa vizuri? Yaani undugu kwa kashaolewa, mahari tushakula, sisi hatuna pesa kurudisha mahari tena.
Sasa mjomba, unavyosema hivyo unakuwa unakosea. Kwa sababu gani ujue? Ujue mimi na mama yenu ni tumbo moja. Sijamkataa yule, ndio maana tumeishi vizuri.
Sasa hivi nikikwama kidogo unaniokoa mjomba wangu, na wewe unaposema kuwa dada yako sio kizuizi sio nini. Nini ninyi ni ndugu.
Mimi hiyo swala lipinga abadani asilani. Sawa? Yaani na kuanzia hivi mimi na Sabrina basi.
Sasa mjomba hicho
Haiwezekani.
Hapo unakosea mjomba.
Ana miezi miaka sio miaka mingapi kwenye ndoa yake? Hata miaka 10 hajafikisha. Watu wamedumu kwenye miaka 21, miaka 30. Juzi tu hapa. Mahari ya watu mtarudisha, mna pesa?
Hatuna.
Ng'ombe za watu mtarudisha?
Hatuwezi kurudisha.
Mimi simo kwanza, sijakuwa tena ukaka. Nikwambia kabisa mimi simo, sijakuwa tena ukaka, pesa yenu mmekuwa wenyewe. Niseme kweli kabisa. Maana mimi jamaa kila siku yeye, kila siku yeye Sabrina, Sabrina. Yeye nani? Yeye nani? Kwani sizungumzie mimi? Kila siku yeye. Mimi nazungumza kwa mazuri si kwa mabaya, lakini yeye kila siku yeye, yeye tu. Mjomba, hilo wa kwako. Mimi kwangu simpokei Sabrina, asije kanifitinisha na mke wangu kwanza, cha kwanza. Yule mwenyewe mpekupeku sana. Ndugu yangu mwenyewe, maruperupe sana. Sitaki.
Sasa mjomba wewe nenda. Mimi ngoja nimsubiri hapa. Ila kwa hapa kukaa kiukweli.
Mjomba, mjomba, mimi naondoka. Sitaki tena kuhusu masuala ya Sabrina.